Panonga mikono yako sasa Mwenyezi Mungu pale unapomwomba anakupa.
Kweli kabisa.
Anakupa.
Nakushukuru sana kwa kuja.
Isipokuwa Dar es Salaam naomba kitu kimoja tu.
Naam, Sheikh.
Kama Mheshimiwa Rais ananiangalia kila mara ninapokuwa nahojiwa,
Hadi umeomba mkono uachiwe, ehe.
kila mara ninapokuwa nimepata nafasi kama hivyo kuhojiwa, huwa kitu moja namuomba yeye.
Naam.
Sio kukutana naye, najua yuko busy sana. Sio apoteze muda kukutana na mimi, labda afurahi tu, afurahi sana kwenye kaseta cheka tu mwenyewe achecheka. Lakini naomba nipate trekta.
Hapa anakuona
Hii ni mara tatu kuzungumza.
Kwani trekta bei gani?
Milioni 23.
Aha.
Yapo kule njia kuna Mwenge kule JKT yapo, lakini sasa jinsi ya kuingia pale kuna kuzungumza nashindwa, nitayaombaje?
Mwenge JKT pale hapo.
Yanauzwa. Naomba mtukufu Rais asaidie kwa hili ili na mimi nipumzike pale shamba nione nifanye kweli na mimi.
Inshallah. Mheshimiwa Rais, nahisi umemsikia mzee legendari mwenyewe. Ndoto yake kubwa kabisa kwa sasa, kwa sababu ana vitu vingi, alhamdulillah anasema, lakini amenunua shamba lake la ekari 10, anataka kulima, anataka kuhamia shamba. Mtu yote ambaye atamtafuta mjini hapa amkute shamba aende akamtoe huko. Kwa hiyo anataka trekta tu alime kisasa tu, kwa sababu ameshakuwa mtu mzima. Mwanzo alituambia ukipiga jembe kawaida huku unapiga na huku msuli unashuka, na kwa umri wake sasa hivi ambapo umefikia sidhani kama anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kama unaangalia mkasi na unamsikia, kwa niaba yetu sisi msaidie. Milioni 25, 23 amesema naye atatoa 5. Wewe ukimsaidia utatisha.